Tumejifunza kwa habari ya siri zilizofichama katika baraka za wazazi, na tumeona kwamba watu wengi tunachukulia kawaida kawaida ya kwamba baraka za wazazi ni kitu cha kawaida. Ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ndicho kilichoshikilia mfumo wa maisha mwanzo, kwamba zinatokana na jinsi ambavyo mzazi ameachilia zile baraka kwa mtoto wake na zinafumua ile mifumo, mtiririko wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo utaweza kuona jinsi ambavyo mwanadamu akibarikiwa na mzazi wake, ile mifumo ya baraka inafatana, inaleta mtiririko wa sehemu mbalimbali za mafanikio na mwanadamu anaweza kutembea. Kwa hiyo iko siri kubwa ndani ya baraka za wazazi. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba tunakwenda katika kipindi cha kujifunza kwa habari ya baraka zilizofichama ndani ya baraka za wazazi. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu tujumuike pamoja ili tujifunze, tujue jinsi ya kutumia au jinsi ya kuzitafuta au jinsi ya kuzipokea hizi baraka za wazazi ziweze kutufanikisha katika maisha yetu. Karibu tujumuike pamoja. Wazazi kuna siri, na hiyo siri imefichama, imebeba baraka. Ndiyo ambayo leo tunainena, ndiyo ambayo leo tunaiongelea, ndiyo ambayo tunajifunza kwayo. Baraka ni kitu gani na siri ni nini? Amen. Siri ni kile kitu ambacho hakionekani. Amen. Siri ni kile kitu ambacho kwa macho ya nyama huwezi kuona, huwezi kugundua kwa akili zako, lakini kumbe kuna kitu kimesimama nyuma yake ambacho kinafungua malango. Hicho kimeitwa siri ndani ya baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siri zilizofichama ndani ya wazazi. Zaburi 127 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Katika zile amri 10 ambazo tumepewa, ukisoma ile amri ya waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri duniani, kwa nini iliweka katika amri zile 10? Kwa nini ilipendelewa ikawekwa ahadi? Ni kwa sababu mamlaka yake ni kuu iliyounganishwa katika madhabahu ya mbinguni. Ni kwa sababu ni amri kuu iliyounganishwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayemuumba mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anapotoka ni product ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameiunganisha na ahadi, akaweka msisitizo ya kwamba hii ahadi mtakapoitii mtapata kuishi maisha mema, mtaongezewa miaka na heri duniani. Anasema ya kwamba upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kwa maana hiyo kwamba itii utaishi kwa heri. Heri maana yake ni kustawi, heri maana yake ni mafanikio, heri maana yake ni ubora, heri maana yake ni kuinuliwa, heri maana yake ni kuitwa wewe mbarikiwa. Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo thawabu ambayo Mungu amempa mwanadamu kama uzao wa tumbo lake. Amempa kama zawadi juu ya tumbo lake, au watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoona watoto tujue kwamba sisi ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ametufanya kuwa zawadi kwa wazazi wetu. Lakini hawa wazazi sasa ambao sisi tumezaliwa kwao, hawa wanaoitwa wazazi wetu ni wale ambao wametuleta duniani, ni wale ambao wametuweka duniani. Mungu ameumba mwanadamu akaweka chombo cha mwanadamu ili aweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu akamwambia kwamba nendeni mzae mkaongezeke. Katika hao watu ambao Mungu amewaumba, amewawekea mifumo ya kuongeza wanadamu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuongeza wanadamu duniani, Mungu akaweka jinsi ya usimamizi wa hao watu, ya kwamba Mungu amemweka mwanadamu ili aweze kuzalisha, ili watu waweze kuongezeka. Ni sawasawa na jinsi ambavyo kwa hali ya kawaida ya kibinadamu kunaweza kuwa na kiwanda kinachotengeneza magari, kile kiwanda kikaitwa kiwanda. Amen. Ya kwamba Mungu ameweka kiwanda, kile kiwanda kikawa kinatengeneza magari. Amen. Kinaitwa kiwanda. Mungu yeye ni kiwanda. Mungu wetu yeye ni kiwanda.
Anayetengeneza wanadamu, anayeumba wanadamu, yeye ndiye muumbaji mkuu, yeye ndiye muuzi mkuu. Amen. Lakini baada ya kumuumba mwanadamu anatengeneza kitu kinaitwa authorized manufacturer, mtu aliyepewa kibali maalum cha kusimamia ugawaji wa hayo magari. Huyo anaitwa mzazi. Mzazi ndiye anayesimamia huyo mwanadamu anayezalishwa. Amepewa kibali maalum, amepewa mamlaka maalum, amepewa jinsi gani asimamie, amepewa kibali cha kufanya chochote juu ya yule mtu anayemsimamia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu anaelewa ya kwamba Mungu ni muumbaji wa mwanadamu. Mungu ndiye muunzi, Mungu ndiye mtengenezaji aliyemuumba mwanadamu, alafu kisha akaweka mamlaka na madaraka juu ya mzazi yule ambaye ametumika kama chombo cha kuzalisha, ili aweze kumsimamia yule ambaye anazalishwa duniani kuweza kufanya maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ya kwamba nendeni mkaongezeke, lakini katika maongezeko amempa mamlaka mzazi asimamie hayo maongezeko na huo usalama wa huyo mtu anayezalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoa mfano wa gari ya kwamba yamkini kipo kiwanda kinachozalisha hilo gari. Gari linatengenezwa linawekea spare za kila aina. Gari linatengenezwa linawekwa kama engine, na anapomaliza analikabidhi likiwa mahala pale. Lakini yupo msimamizi ambaye amepewa mamlaka ya kusimamia hilo gari ili liweze kuwekewa kitu kinaitwa switch on ya kuweza kutembea barabarani, ili kiweze kuwekewa mafuta ndani iweze kutembea barabarani, ili iweze kuwekewa engine oil iweze kutembea barabarani. Upande wa kibinadamu tunasema huyo mtu anaitwa mzazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ni mtengenezaji, kumbe Mungu ni muumbaji, akamweka mwanadamu aweze kuweka usimamizi wa yule mtu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa lugha nyepesi, Mungu ni Mungu ni kiwanda, na mwanadamu aliyemweka kama msimamizi ni mzazi. Yeye Mungu ni Mungu wa baraka. Yeye ametupa baraka za agano. Yeye amesema kwamba tutakuwa ni warithi wa baraka zile za Ibrahimu. Lakini ili baraka za Ibrahim ziweze kutufikia, iko miundombinu aliyoiweka mifumo ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize polepole hapo ili upate kitu, ya kwamba iko mifumo ndani ya mwanadamu, ile inayopitisha maji, ile inayopitisha petroli, ile inayopitisha breki, ile inayopitisha mafuta ya injini, ili gari iweze kutembea barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa mifumo ya gari. Na mwanadamu vile vile amewekea mifumo ili iweze kustawisha maisha yako. Ameweka mifumo ya baraka za maisha, ameweka mafanikio ya uchumi, ameweka mifumo ya afya, ameweka mifumo ya heshima, ameweka mifumo ya aina mbalimbali. Na hiyo mifumo inayo mtu anayoisimamia na kuiachilia, ambaye anaweka start on, ambaye anawasha gari inakaa na moto, ambaye anaanzisha mwanzoni na kusema ya kwamba endelea na maisha, uanze kutembea. Huyo anaitwa mzazi. Na nimesema ya kwamba Isaka alikuwa na mali nyingi. Isaka alikuwa amebarikiwa yeye kama yeye, kwa sababu alikuwa ni uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu kabla ya kufa alimbariki Isaka. Kwa hiyo Isaka alikuwa ni mbarikiwa. Lakini tazama sasa amekaribia kufa, anageuka anakumbuka ya kwamba mimi nilibarikiwa na baba yangu, lakini kuna kitu ambacho sijakitoa kwa mwanangu Esau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kiko chanzo cha baraka ambacho kinatengenezwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Isaka anamuita Esau ya kwamba kanitengenezee chakula nikipendacho. Kwa nini anaagiza chakula kipendacho? Ili moyo wake ukunjuke. Manake hizi baraka za wazazi hazitoki kwenye mdomo. Baraka za wazazi ni roho inayokaa ndani, maana imekuwa connection na Mungu aliye mbinguni. Mungu alipotoa yale mamlaka juu ya wazazi, ina maana mzazi yuko connected na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili Baraka zitoke, ziko ndani kwenye nafsi, ni sharti ile nafsi ikunjuke, ifurahi, iende kwenye vilindi, itoe zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Isaka anamwambia mwanaye, nenda kwenye mawindo, kile chakula ninachokipenda nitengeneze, ili nafsi yangu ifurahi, itoe hicho kilicho ndani kikubariki. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alimtuma akawinde? Kwa nini alimtuma akaleta chakula? Ili nafsi yake inapotoa baraka inakunjuka, inatoa kile ambacho kinastahili, imefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaka akaenda kwenye mawindo ili aweze kupokea zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana nataka uone jinsi ambavyo kwamba mzazi anatakiwa atoe baraka, mzazi anaachilia baraka ili ikawe ni chanzo chimbuko cha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na zile baraka zinapotolewa ndizo zinazotembea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kubarikiwa ni kuwa na mafanikio, kubarikiwa ni kuwa na amani, kubarikiwa ni kuwa na furaha, kubarikiwa ni kutembea katika kustawi, kubarikiwa ni kuja kutembea na kuwa na afya, ni kuheshimika, ni kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa mtu akawa na pesa lakini hajabarikiwa, maana pesa zaweza kuja kwa muda zikakata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa mtu akawa ana pesa lakini anatembea na magonjwa. Inawezekana kabisa mtu akawa ana pesa lakini laana imemfunga. Inawezekana kabisa mtu akawa ana pesa lakini uzazi umefunga. Lakini pale ambapo zikitamkwa baraka, kila channel, kila mfumo unatembea. Chanzo cha baraka iliyofichama isiyoonekana kwa macho ya nyama huwa ni wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye baraka za Esau ziliibiwa kwa hila, akazichukua Yakobo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yakobo aingilie kuiba zile baraka? Kwa nini Yakobo asingechukua mali tu? Kwa nini Yakobo asingechukua mashamba akaenda nayo? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yale matamko ya wazazi iko sehemu ambayo yanatengeneza mfumo. Yale matamko ya wazazi yanatengeneza miundombinu. Yale matamko ya wazazi yanatengeneza channel ambazo utatembea nazo katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa ya kwamba ili uweze kubarikiwa katika maisha, chanzo cha baraka kutengeneza mifumo huwa zinatokana na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zinatokana na wazazi. Na kwa nini wazazi? Kwa sababu Mungu alikaimisha mamlaka ya mzazi awaye yoyote atakayeleta kiumbe duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yale mamlaka ya uungu, yeye Mungu anamuumba mwanadamu, alafu anaweka msimamizi, alafu anakaimisha yale mamlaka. Amen. Ndio maana baba anaposema enenda ukatawale, enenda ukamiliki, ni kweli unakwenda kumiliki. Ndio maana mama anaposema nenda ukawe mtu mwema, nenda ukastawishwe, nenda ukazae matunda bora, hakika unakwenda kubarikiwa. Kwa nini? Amekaimisha yale mamlaka. Kwa hiyo nafsi yake imekuwa connected na mbingu, inapotamka inatamka uumbaji wa Mungu, inatamka kile ambacho Mungu ameweka kwake, inatamka, mbingu zinaitika na zinapokea na zinasema tiki. Na Yesu asifiwe. Baraka za wazazi zinatengeneza chanzo cha mafanikio ya mwanadamu. Baraka za wazazi zinakufanya uitwe mbarikiwe. Baraka za wazazi zinainua mifumo ambayo inapitisha maendeleo. Baraka za wazazi zinatengeneza channel za wewe kuitwa mbarikiwa. Baraka za wazazi zinakufanya wewe kuinuliwa. Baraka za wazazi zinakufanya wewe kuitwa mtu kati ya watu. Baraka za wazazi zinakufanya wewe uonekane wewe ni kitu kilicho bora cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma katika Biblia inasema ya kwamba tuwaheshimu wazazi, haijalishi katika lipi, unamheshimu ili wewe ufanye sehemu yako ya kupata hayo mema ambayo Mungu ameyakusudia juu yetu.